Wale vijana ambao walimaliza form 4 na hawana kosi yeyote wamefanya, either umemaliza form 4 ama ulimaliza form 2 ama hata ulifika standard 8 ukakwama, pia lazima tukutafutie nafasi, si ndio? Kwa sababu ni watoto wetu, ama namna gani jameni? Si ni watoto wetu? So sikizeni tena, we have another program ambaye tumepanga inaendelea saa hizi nikiongea na nyinyi. Tena urudi hapo kwa *254# ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000, 90,000, vijana 60 kutoka kila ward, ili tuwapatie training for one year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote, na mbali ya kukosa kulipa chochote, pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, kulipa nini hapo, kuhangaika hapo kidogo kidogo, lakini uwe unafanyiwa training. We must have a deliberate plan ya kushughulikia hawa vijana wetu, wasikuje wakapotoshwa na wanasiasa ambao hawana mpango. Ndio unasikia hawa watu wengine wanasema, "Oh, Gen Z, Gen Z ndio watu watatu." Na unajua hawasemi Gen Z ati wachaguliwe, wanasema hapana, Gen Z waende wawachungie kura ili wao wachaguliwe. Utaweza kuchagua mtu mwenye hana mpango, hana plan, hana agenda, alafu apeleke dunia yetu ya Kenya wapi? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?